Yanayoendelea mtandaoni kuhusu sakata la Mohamed Hussein Zimbwe Jr yanamuweka katika shinikizo Barbara Gonzalez kama CEO wa klabu ya Simba. Ni rahisi kwa mtoto wa kike kutetereka endapo wababa wataamua kumkalia kooni. Anaweza kujikuta anapoteza umakini wake katika kazi, unajua eh? Najua Barbara alishajiandaa na haya yote, na kwa uzuri zaidi yupo katika mikono salama sana ya mzee Magori kumradhi, na viongozi wote wa Simba kwa ujumla wake. Barbara ni mwanamke wa kwanza kuwa CEO katika klabu ya soka ya Tanzania. Wengi wanaweza kumhukumu kwa yale walioyaacha watangulizi wake. Anapaswa kuyavaa yote haya. Anatakiwa asikatishwe tamaa na yale ambayo yanakuwa against na yeye. Muhimu ni kuzingatia misingi yake ya kazi. Kama kuna sehemu ambayo Simba inatakiwa ibadilike chini ya Barbara Gonzalez, na afikiri ni hili swala la urefu na ukomo wa mikataba ya wachezaji. Haya yote ni matokeo ya kushindwa kuafikiana na wachezaji ikiwa bado mikataba ni mirefu. Viongozi wengi wanaamini kuwa wakati sahihi wa kuongeza mkataba ni pale mkataba wa awali utakapokwisha kabisa yani. Binafsi sioni alichoharibu Barbara mpaka sasa, amepambana sana na mwanga wa mafanikio umeanza kuonekana chini yake. Naamini kama akipewa muda na kuaminiwa zaidi anaweza kufanya zaidi ya hapa na kubadilisha vingi. Cha msingi asikate tamaa, kwa sababu kuongoza hivi vilabu unatakiwa na moyo wa chuma kweli kweli yani. Unaona? Sasa naomba nikurejeshe jana. ShiffihDauda kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram aliandika ujumbe wa kumkosoa CEO wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez. Akasema siku zote Barbara anapenda kuonyesha dunia, wanasema au anapenda zile show off, unaona, yani anapenda zile show off, yani kuonekana mbele ya kamera na mambo mengine mengi sana ambayo yanaonekana kuweza kuzungumzwa. Sasa niko najaribu kupitia hapa ile posti ya ShiffihDauda ambayo alikuwa ameiandika kwenda kwa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba. Shafi anasema kuna shida kwa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba, pengine labda ninyi hamjaigundua. Mtendaji mkuu na karibia paneli yake wana changamoto ya kuhitaji zaidi kamera, yani publicity kuliko mambo muhimu. Niwaambie tu kwa tafiti ndogo sana niliyoifanya, CEO wa Simba tangu aingie wameitisha press conference nyingi zaidi kwa ngazi ya club Afrika Mashariki kwenye hotel tofauti tofauti. Kwa tafiti ndogo niliyofanya, CEO wa Simba ndiye anayeongoza kwa kuonekana kwa public kuliko CEO mwingine yoyote Afrika Mashariki na Kati, lakini pamoja na kusini mwa jangwa la Sahara. Sasa kwenye hizi show off zote zinazofanyika, sote tukiamini Simba ipo extra miles, ila mikataba wa wachezaji zaidi ya 7 waandamizi inaisha mwishoni mwa msimu, lakini CEO sidhani kama alifuatilia kiundani kuweka sawa. Walichoweza kufanya ni kumpa mkataba Chama wa maana, Luis Miquissone wa maana, kwa kuwa hawa ni prominent figures na wakishafanya hivyo wataingia on trending, ila wakasahau kuna wachezaji wazawa wa muhimu na wanafanya kazi kubwa zaidi ndani ya klabu ya Simba. Leo hii CEO yupo busy, ila email za club kutokea FIFA na CAF hazisomwi eti, lakini hakuna anayejali mpaka watoke watu nje ya Simba kuwakumbusha. Ndio utaratibu huu, ndio namna hii timu inaendeshwa. Hizi pressure mlizitaka wenyewe kuwaza show off kuliko utendaji. Kaeni chini mkumbushane CEO kuwa hiyo nafasi ni ya utendaji, sio kama nafasi ya kisiasa. Mwambieni Mato Madlala ni CEO wa PSL, ila show off, ila sio show off nyingi, ila kazi zinakwenda. CEO wa Azam ni mfano mwingine, au CEO wa bodi ya ligi Bwana Almas Kasongo ni mfano mwingine. Sasa baada ya Shafi kuandika huu ujumbe kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram, mchambuzi wa michezo kupitia Azam TV Ali Kamwe alikuja kumkosoa ShiffihDauda kupitia chapisho ambalo yeye amelichapisha kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram, na chapisho hili linaeleza kuonekana yeye kumpa ile credit Barbara ya utendaji wa kazi. Ali ameandika ujumbe mrefu sana na naomba tuendelee kuwa pamoja kwa ajili ya kuweza kufahamu, afu baadaye nitakuja kusum up kwenye hili. Anasema mchezaji bora zaidi katika historia ya Barcelona Lionel Messi amebakiza miezi miwili tu kwenye mkataba wake. Ni kwamba viongozi wa Barcelona ni wazembe, hawajui thamani ya Messi. Kwa nini Tanzania ishu mkataba wa Shabalala na Simba lawama anabebeshwa CEO Barbara? Kwamba Barbara anapenda show off zipi? Ni lini Barbara aliwahi kuja mbele ya kamera za waandishi akieleza kuhusu saa yake ya mkononi au lipustiki zake anayopaka kwenye midomo yake. Kila Barbara anapokuja mbele ya kamera kuzungumza kuhusu Simba tu, it is either anamtambulisha kocha mpya au mdhamini wa club. Ni nani mwingine tulitaka aifanye hii kazi? Simba imefanya press nyingi zaidi kuliko club yoyote, huenda ikawa kweli, japo nilitegemea aliyefanya tafiti atoe na idadi rasmi ya hizo press. Kiweledi nilitegemea ishu ya kujiuliza kwa iwe faida au hasara za hizo press zimekuwa na athari gani kwa taasisi. Simba ni klabu ya wanachama, lipi baya kutumia press kutoa taarifa muhimu za club kwa mashabiki wao? Tumepima ni kiasi gani hizi press zimesaidia Simba kwenye kujenga hamasa, kwenye kuvutia mashabiki kwenda viwanjani katika mechi zao za kimataifa. Kama Mamelodi hawafanyi, hawaamini au hawafanyi, haimaanishi kwamba ni Simba nao wasifanye, hata kama zina manufaa kwa taasisi yao. Kwa mkataba wa Messi na Baka umebakiza miezi miwili, vipi wa Shabalala uwe kisu kwa shingo ya Barbara? Hakuna klabu inayoendana au inayopenda kumpoteza mchezaji wake bora kikosini. Naamini iko hivi pia kwa Simba na Shabalala, lakini mkataba unabakia kuwa makubaliano ya pande mbili, club kuwa na ina set target zake na mchezaji kuwa na demand zake. Kama Shabalala hajalelewa au hajaielewa ofa aliyopewa na Simba, tunataka viongozi wamshikie bastola ili asign. Mkataba ni maridhiano, na kwa mujibu wa viongozi wa Simba wameendelea kulifanyia hilo kwa Shabalala. Kusaini au kutokusaini inabaki kuwa uamuzi wa mchezaji. Barbara asibebeshwe lawama kwenye hili. Ni binadamu na anaweza kuwa na udhaifu wake wa kibinadamu kama mimi na wewe. Tumkosoe kwa kujenga na sio kumshambulia kwa hoja mfu. Ndugu zangu, tukitumia nguvu kubwa kutaka kumharibia Barbara haitaishia kwa Barbara peke yake, bali tunaharibu future ya dada mama zetu wanaotamani kushiriki kwenye mchezo wa soka. Then akaja Barbara Gonzalez kushukuru kwenye comment section kwenye ukurasa wa kijamii wa Instagram baada ya Ali Kamwe kuweza kuandika ujumbe wa namna hiyo kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Sasa baada ya huu ujumbe, Shafi naye akaja tena akajibu baada ya kuweza kuweka posti nyingine. Anasema siku zote napenda kuwaonyesha dunia ambayo haitazamiki na kuonekana kirahisi sana, unapaswa kuwa na macho ya bundi kuona. Kuna kijana wangu katolea mfano wa Lionel Messi na kutosaini mkataba mpya. Hili ni swala jepesi sana. Mimi kulitolea ufafanuzi nitakuwa najikosea. Nimekuwa kuassume kuwa hakuna mpenda soka, sio mwandishi wala mtoto mdogo asiyejua what happening. Viongozi walifanya kwa nafasi yao na walitangaza hatua zote wazi, hakuna shabiki asiyefahamu. Hili dogo sana, siwezi kulifafanua sana. Swala langu kwa mtendaji mkuu wa Simba, kwanza ifahamike kuwa nafasi amepewa kwa vigezo vyake na wala sio kutunukiwa, merit over favor. Kwa kuwa ana vigezo hivyo, pia namtazama kama CEO na husudu zaidi nafasi yake na siyo jinsia. Hatupaswi kusema kwa kuwa ni mwanamke. CEO wa FIFA ni mwanamke na anakosolewa. Vijana mkiweka mitazamo ya kuwa huyu mwanaume yule mwanamke, basi analysis zenu zitakuwa bias. Siwasemi bali nawafundisha. Kuna shida gani tukihoji kama timu ina wachezaji zaidi ya 7, mikataba inaenda ukingoni? Taarifa hiyo hawana. Hatuoni kama kuna shida hapa. Sitaki kuamini kama wangefuatwa mapema wasinge sign. Ilikuwaje kwa Chama na Miquissone kupewa kandarasi mpya? Tukihoji mnasema CEO ana mambo mengi. Well and good. Ila Simba ni mfumo, wapo wakurugenzi wa idara zingine na lazima kuwepo na mgawanyo wa majukumu. Nikisema show off na maanisha kama kujipa kazi nyingi kiasi cha kusahau mikataba ya wachezaji na kuwa sipo sahihi. CEO, manager au director, mtaji wake wa kwanza ni resource zake ambazo kwa timu ni wachezaji. Unakuwa vipi busy na mambo mengine kama wale wanaofahamu system wanaelekea mwishoni mwa mikataba yao? Hoja ipo wapi? Mimi nafahamu sakata la Mohamed Hussein. Je, vipi shabiki wa Simba kutoka Misenyi, Kagera au Kigoma asiyejua nini kinachoendelea, naye aishi kwenye hizi pressure? Hatukatai mchezaji anaweza kugomea ofa mpya. Je, mnatoa feedback maisha ya wanaoamini na kupenda timu washike lipi? Chochote kinachotokea kwenye maslahi ya mashabiki wenu, basi mjikimu kutoa taarifa muhimu, pia kuwapa kandarasi wachezaji wenu muhimu mapema. Yanga walimpa mkataba wa muda gani Faisal Salum? Hii ndio dunia inayowapa leo mikataba mnaweza kuishi. So huu ni majibizano ya ShiffihDauda pamoja na Ali Kamwe Kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram kwa wewe ambao unaendelea kutizama na kuendelea kuifuatilia kwa sasa kupitia hapa hapa kwenye YouTube. Wewe una maoni gani? Hebu niachie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na